Yes, kulingana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kuachana, imekuwa ni story mobu kinoma noma baada tu ya kuanza kuona hadi peji kubwa za huko nje ya Tanzania zimeweza kuripoti. Tumeweza kuona pia Wakenya ambao wanampenda sana Zuchu wameweza kushangazwa, lakini pia kuumizwa na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika wawili hawa. Sasa Baba Levo ambaye pia ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz, of course naye pia ametoa ya kwake ya moyoni kabla ya kuposti picha ambayo aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumwambia kwamba Diamond, nyumbani kwako kunaungua. Of course ilikuwa ni moja kati ya moment ambayo yeye mwenyewe pia hakuwahi kuipenda, na ameeleza wazi kwamba katika kitu ambacho Zuchu anakiharibu ni kuachana na Diamond, yani anaharibu, na imekuwa ni mapema sana, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kuona hivi. Na achana tu na kuwa mapema, Zuchu ni mjamzito, hilo linasemekana hivyo, ni mjamzito, na hata Baba Levo mwenyewe aliweza kulithibitisha hilo kwamba Zuchu ni mjamzito. Kwa hiyo kwa nini anakwenda kuachana na mtu ambaye imefikia kipindi ambacho anatakiwa kujifungua? Au labda pengine kuna tension nyingine ambayo imekuwa ikiwekwa. Sasa yote haya, au watu wengi sana wameongea, tulimuona Zuchu, tumewasikia kina Esma, tumewasikia kina nani, wote hao tumewasikia, lakini Diamond Platnumz hajazungumza chochote. Na unakumbuka Diamond kwenye ile Imbeju Masterclass alizungumza akasema kwamba mimi kuna vitu vingine naweza nikaviona afu nisivizungumze, nisivijibu, nikakaa kimya, nikawashauriana na management yangu, bana, huu ni mjibu au tutampeleka mjini au tufanye nini hivyo. Sasa sidhani kwenye swala hili la kuwa kwenye mahusiano yake yeye ambao linamhusu mwenyewe, anaweza akaona kama vile ni la kumpa tension Zuchu. Hapana, ila yeye anapaswa kutoka hadharani kama ambavyo mwanamke wake pia alivyotoka hadharani na kumjibu, au sio? Sasa hili limekuwa ni kama wimbi baya sana kwenye mahusiano ya familia Mama Dangote, kwa sababu tulianza kuona RJ Romy Jons aliachana na mke wake, lakini baadaye wakasema wameyaweka sawa sijui na nini, wanarudiana. Lakini tukaja kuona Esma Platnumz pia pamoja na Jembe waliachana, lakini wao waliachana muda mrefu, ila yakaja kuibuka mapema tu kwamba wameachana nini na nini hivyo. Lakini pia tukaja kuona pia kwa Ricardo Momo naye pia pamoja na yule mwanamke wake aliyekuwa naye mwanzoni Malaika Cutie, of course naye pia waliachana, na wao ndo hawakubahatika kurudiana kabisa. Kwa hiyo pengine labda kwa wale ambao familia ya Diamond mwenyewe na Zuchu, labda pengine ndo wanaweza akawa hawatabahatika kurudiana au wakarudiana, yote yanawezekana. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinatafuna hii familia. Tunaendelea kusogeza hapa story. Cha msingi nionyeshe comment yako, tukae sawa.